Sasa leo tukajifunze jinsi ya kuweka vishikizo kwa kutumia mashine ya zigzag. Nguo yetu ndio kama hii hapa unavyoiona hiyo. Tunahitaji tuweke vishikizo hapa. Kwa tunaanza kutoboa matundu hapa, kisha tutaweka vishikizo huku kwa kutumia mashine ya zigzag. Kwa kitu cha kwanza cha kufanya, tunaanza na kuweka alama za matundu. Alama ya kwanza ndio kama hiyo, kisha tunateremka inchi 2.5, inchi 2.5, kisha tunapima inchi 4, inchi 4 hii hapa, pima tena inchi 4, inchi 4 nyingine hii hapa. Kwa vishikizo vyetu vitakuwa 1, 2, 3, 4, vishikizo vinne hivyo. Kwa cha kwanza tunaanza na kutoboa matundu. Matundu tunatoboa kwa kutumia zigzag. Kwa zigzag ya kwanza itakuwa na hatua, yani stitch. Hatua ni zile 1, 2, 3, 4, ndio kama hizo. Hapa ilikuwa 0, kwa hiyo tunaiwekea hatua hiyo hapo namba 1. Namba 1 tunaizidisha kidogo, na hapa hatua hii huku ni upana wa stitch, upana wa zigzag, samahani, upana wa zigzag. Kwa hiyo hapo inatosha kwenye 2. Kwa baada ya hapo tunaenda kuanza kutoboa matundu kama ifuatavyo. Tundu la kwanza hilo, tundu la pili hilo, tundu la tatu hilo, tundu la nne hilo. Kwa baada ya hapo, baada ya hayo matundu manne, inatakiwa tutengeneze, tuweke vishikizo. Inatakiwa tuweke nini? Vishikizo. Kwa hiyo tunaweka alama, tunaambatanisha namna hii. Usisumbuke sana, sijui kufanyaje, wewe weka namna hii, kisha tunaweka alama hapa, tunakuja tena tunaweka alama hapa, tunakuja tunaweka alama katikati ya tundu, mwisho tunamalizia hapa.
Sawa. Kwa hiyo sasa inabidi tubadilishe setting ya mashine. Tubadilishe setting ya nini? Ya mashine. Hii hapa tunaiweka kwenye zero. Hii stitch kwamba inakwenda inakwenda inakwenda. Sawa. Kwa hiyo hii ni upana wa zigzag. Kwa sasa huu upana wa zigzag tuna ubalance kutokana na haya mashimo au matundu ya kishikizo. Sawa, kama unavyoona hayo matundu ya vishikizo. Kwa hiyo tunaiseti kulingana na hayo matundu. Baada ya kuseti, twende tukashone. Kishikizo cha kwanza kinakaa hapo kwenye alama yake namna hiyo. Hii ni kishikizo cha pili. Usijaze uzi sana, wastani tu kidogo, ama matundu, kisha uende sehemu nyingine. Uzi wa wastani tu, ukijaza sana napo unaweza ikawa shida kwenye kufunga. Hii usifikiri ni kwa mashine ya zigizaga fulani tu, ni mashine zote zinaweza zikafanya kazi kama hii, haichagui, wewe mwenyewe. Baada ya hapo tumemaliza, tumefanya finishing ya uzi hizo. Naomba punch. Kwa hiyo baada ya hapo tunatoboa matundu namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa baada ya hapo tunafunga.